Okay. Wewe kama Simba unazungumziaje ushindi wa mtani wako kwa kupata mabao 5, lakini pia uwezo wa Pacome aliuonyesha kwa kuweza kufunga goli hizo, unazungumziaje?
Of course kwanza nianze na Mtenje kwa sababu Mtenje ananipa scenario kama za nahodha aloizamisha Titanic kwa sababu ya kulamua.
Kwanza hebu nishikie, shika hii.
Kwa sababu Mtenje amejaribu kuwagharimu wenzie kwa kuongea lugha ambazo sio za kimpira.
Shika hii kwanza. Eti mwenyekiti, shika hii kwanza.
Sijajua alikuwa yuko kwenye engo gani ya kuongea kwamba leo Fountain Gate yeye akiwa ndani ya timu hajawahi kufungwa goli 4-5, na leo hii wataenda kuwafunga Yanga wao wakiwa kama wanacheza mazoezi. Sijajua hizi kauli ameziongea akiwa na lengo gani, lakini yote kwa yote ajaribu kuangalia kwamba timu yangu iko kwenye daraja gani na tunaenda kukutana na opponent ambaye ana ubora kwenye eneo gani. Kwa hiyo mimi naamini hii kauli ilishawahi kumponza striker wetu, mshambuliaji wetu Leon Ateba, alienda kuwadhihaki madefender wa Yanga kwamba mimi ile eneo sijaona mtu akwenda kunizuia kabla ya mechi. Nakumbuka ilikuwa ni dabi. Ile kauli ilikwenda kumgharimu na kufanya performance siku ile isiwe nzuri. Yote kwa yote tukirudi kwenye game ya leo, kama swali ulioniuliza, Dar es Salaam Young Africans wanaendeleza kile ambacho walikuwa wamekitoa kwenye mechi ya Dodoma Jiji, Mashujaa na Prisons kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu Side Boy anajaribu kwenda kukitengeneza kwa Yanga, kwenda kuwabadilisha Yanga na mifumo yake. Nafikiri sasa kwa wachezaji wameipokea na sasa hivi wanakwenda kumlipa kwamba mzee, tumepokea na hiki ndicho ambacho umetupa.
Uko juu kwa alama moja, umecheza mchezo wako jana na umeshinda. Unafikiri kwamba unaweza kumaintain kupata hiyo alama yako moja mpaka mwisho wa msimu, labda kuchukua ubingwa ikiwezekana, au unazungumziaje?
Mimi kwa kauli yangu nafikiri jamaa yangu ananifahamu vizuri sana. Wewe kwangu nakuona kama mgeni. Nilishawahi kuongea kabla Simba iko pre-season Misri, Simba hatuijui, na siwezi kuitengua kauli yangu kwamba Simba siwape nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo ubingwa unawapa majirani zako.
Kwa nini? No. Ninasema siwezi kuwapa ubingwa Simba 24 25. Hiyo ndio kauli yangu. Na swali lako ulioniuliza nitakujibu kama ulivyoniuliza, si ndivyo? Kwa nini siwapi ubingwa Simba na wakati wao labda unaweza kusema ndio wanaongoza ligi na wana performance nzuri? It's okay. Simba tunatengeneza timu. Kama tunatengeneza timu, tuna project mpya ambayo kocha Fadlu Davids anakwenda kuingiza na wachezaji ambao tuko kwenye transition kubwa sana wachezaji, na wale wachezaji ambao labda wapo kwenye kikosi wao ndo wanaanza, wageni idadi kubwa ambao wao wameingia kwenye kikosi. Kwa yote kwa yote tunashukuru kwa hiki kiwango Simba ambacho anakionyesha, lakini kwangu mimi kama Sam Simba, hayo ni maoni yangu, siwapi Simba asilimia kubwa sana kwenda kuchukua ubingwa.
Okay, sawa. Lakini mechi za mwishoni za hapa Simba kumekuwa na malalamiko kidogo kwa ukiangalia hata mechi iliyopita ile kwa ile penalty, baadhi ya watu wanasema kwamba ile penalty haikuwa penalty halali. Kuna mazingira kama hayo. Wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje swala la penalty?
Penalty ya Shomari Kapombe ilikuwa ni clear penalty, kwa sababu unapokwenda kumharas mchezaji ndani ya eneo la box, mwamuzi yeye ndo ana haki ya kuchukua maamuzi, afanye maamuzi gani. Ile movement ilikuwa kamera Azam ilikuwa kwenye uwiano tulikuwa imetuficha, lakini tukaja tukaona kwenye marudio kwamba ni kweli beki alikwenda kumharas Shomari Kapombe, na beki ulionekana kabisa kwa scenario yake pale chini alipokuwa alikuwa anajutia kwamba tayari hapa nitapewa kadi ya njano na kusukumi nje ya uwanja kwa kadi nyekundu, kwa sababu tayari ishatenda madhambi, alipewa kadi ya njano ya kwanza. Kwa hiyo mimi naamini kwenye haya matukio Simba na Yanga, yani ushabiki ndio unakwenda kuharibu mpira wetu, kwa sababu tambua sisi tunashika nafasi ya 6 katika ubora wa bara la Afrika kwa ligi bora. Kwa hiyo kuna scenario ambazo either Yanga anafaidika kwa matukio, Simba pia anafaidika kwa yale matukio kwa kutokuwa makini kwa waamuzi wetu. Lakini isiyo sababu haya ukosefu wa umakini wa waamuzi, hata tunaona ndani ya VAR IPL waamuzi pia wanakosa umakini kwenye kufanya maamuzi. Kwa yote kwa yote tuamini kabisa kwamba hiki kinachotokea waamuzi pia ni binadamu, anaweza akatenda haki akakosea, si ndivyo? Kwa hiyo kosa moja linakwenda kuongelewa kwenye media, kwenye mitandao, kupitia ile kosa moja linakwenda kuharibu hata sifa zetu za ligi. Kwa hiyo Usimba na Uyanga kuna muda mwingine sio mzuri. Kuna mtu anaweza kaongea kitu kwenda tu kujaribu kulipa dongo la mwenzake ambalo ametupiwa, naye anajaribu kulitupia kupitia engo fulani. Kwa hiyo mimi naamini ikifika wakati tuongelee mpira, tuongelee mpira tukiwa serious. Kama mimi sasa hivi kuna mtu anaweza kaninukuu, huyu Simba kwa nini anaongea hivi? Anaisifia Yanga? Hapana, anaongelea mpira.
Yaani ukiniuliza swali la kuhusu ufundi kwa mechi ya leo nitakuongelea kiufundi zaidi. Sasa kuna mtu hapendi niongelee Yanga jinsi gani ambavyo leo imecheza kiufundi. Anasema wewe kwa nini usifie Yanga? Kwa hiyo mabox ni mengi kwenye scenario ya mpira. Nitaongea mpira, ukihitaji comedy nitaongea comedy. Ukiniuliza swali kuhusu Yanga nitakujibu Yanga. Ukiniuliza swali kuhusu Simba nitakuhusu Simba. Kwa hiyo tuongelee mpira kwa nidhamu zaidi na tuwe smart kwenye kujaribu kuiongelea ligi yetu.
Okay. Kuna baadhi ya taarifa zinasema kwamba huenda klabu ya Simba ikahama uwanja huu ambao wewe tuko hapa unatumia uwanjani kama uwanjani wa nyumbani. Unazungumzia wewe kama shabiki, na kama itakuwa ni kweli utalipokea kwa namna gani? Lakini pia kama ni kweli, unafikiri wewe kama shabiki ni uwanja gani ambao Simba inaweza kaenda kuchezea huko?
Hilo liko kwenye mikono ya management. Mimi kama shabiki kazi yangu ni kwenda kuisupport Simba Sports, kuishangilia.
Lakini mwanzoni wakati nacheza kule Azam, mashabiki ndio walianza kupiga makelele kwamba tuame uwanja, tuame uwanja, baadaye mwisho wa siku
Vilabu viwili hivi vinaendeshwa na miemko ya mashabiki. Yaani mafans.
na ndio maana nakuuliza wewe kama shabiki sasa.
Yeah, of course kama ina maana itaenda ku happen watahama.
Unazungumziaje?
Lakini mimi sioni kwa sababu zipi? Kwa sababu huu ni uwanja wa manispaa. Si ndivyo? Na ule unalipa pia Simba.
Ushindi mwembamba sasa hapa.
Eh?
Wakicheza hapa ushindi mwembamba.
Ushindi mwembamba
Yaani unakuwa kiduchu sana ushindi, inakuwaje?
inategemeana sasa na ubunifu wa eneo la umaliziaji. Simba bado kwenye eneo la umaliziaji pale kunakuwa hakuna ubunifu. Yaani mtu wa kupaka mafuta. Si ndivyo? Wewe unamuona Chama kati yuko Simba alikuwa ni mfalme. Amekuja Yanga, Chama sio mfalme kwa sababu amekutana na watu wanajua jinsi gani ya kutembea na mpira na kusababisha attempt nyingi watu waweze kupata magoli. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama Pacome ni star Yanga, ukimchukua Aziz Ki ni star Yanga, Prince Mpumelelo ni star Yanga, kuna mtu Mudathiri haya Mzinze, wote ina maana ni wazuri. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini ndani ya Simba Sports Club namba 10 mimi namhusudu sana Awesu Awesu kwa sababu ni mchezaji ambaye ana rotate eneo kubwa na kuna vitu anavyo tofauti na Awa. Awa ni mchezaji mzuri sana lakini kuna mchezo ambao anaucheza ni tofauti na ukimlinganisha na mtu kama Awesu Awesu. Kwa hiyo ubunifu ndani ya Simba ndo unapungua na unanyima idadi kubwa ya magoli.
Okay, sawa. Tunashukuru sana kwa muda wako.
Poa poa.
Simba marefali wa makocha.
Washamaliza.
Simba marefali wa makocha.
Washamaliza.